Mheshimiwa Albert Chalamila, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas, mtendaji mkuu wa AUDA NEPAD, Bwana Mohamed Hamis Abdullah, katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Sulemani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayohusika na miundombinu, viongozi wote mliopo, waheshimiwa mabalozi, watoa mada na wataalamu wa TEHAMA na washiriki wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, upo hapa muda huu kutuongoza katika hafla ya kilele cha kongamano la 8 la TEHAMA Tanzania chini ya kauli mbiu inayosema kutumia uwezo wa akili unde ama akili mnemba na robotiki katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla hatujaendelea, naomba uridhie tuwakaribishe viongozi wetu wa dini ili tujikabidhi katika uwezo wake Mwenyezi Mungu tupate baraka kwa ajili ya tukio hili. Kwanza nikukaribishe Sheikh Mohamed Konseli, naibu kadhi mkuu wa Tanzania, usogee hapa juu kwa ajili ya dua, akiwakilisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sheikh, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kongamano hili la TEHAMA ulijalie ni kongamano la baraka na ulijalie ni kongamano la mafanikio, na yote yaliyokusudiwa katika kongamano hili Mwenyezi Mungu uyatimize. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba viongozi wetu wa chama na serikali wape afya njema, wape umri mrefu, hususan rais wetu mpendwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote wa chama na serikali, hususan waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ambaye haliwi jambo jepesi katika dunia hii, ila wewe ndiyo uliolifanya likawa jepesi, na jambo lolote zito Mwenyezi Mungu wewe ndiyo unaolifanya likawa jepesi. Tunakuomba mambo yetu yote ya nchi yetu uyafanye mepesi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba nchi yetu uipe utulivu mkubwa na uipe amani na upendo. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kongamano hili lianze kwa salama na liishe kwa salama. Allahumma nahnu fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna ya aziman yurja likulli azim kullu amrin azimin qad ahata bina yazul bihaqqika ya azim ya azim ya azim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله.
Asante Sheikh. Na kuomba sasa kiongozi Kuhani Musa Richard Mwacha kutoka kanisa la Fresh Spring Fellowship, karibu tuongoze kwa sala fupi kwa niaba ya waumini wa dini ya Kikristo. Karibu kiongozi.
Tuombe. Mungu wetu unayeishi milele, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa ajili ya afya njema. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo umekusudia tukio hili la kilele cha kongamano hili la TEHAMA kutukusanya hapa. Asante kwa ajili ya afya njema ambazo umetujalia. Tunaendelea kukuomba uendelee kutupa afya njema ili kwa pamoja Kwa jitihada hizi zote tuendelee kushirikiana kulijenga taifa letu kwa ajili ya mustakabali wa baraka na ushindi na mafanikio makubwa uliotukusudia. Kipekee tunamleta mikononi mwako Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na makamu wake wa rais, akifuatiwa na rais wetu wa Zanzibar, pia waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wetu wa habari na mawaziri wote, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na viongozi na safu zote, tunawaweka mikononi mwako. Wape afya njema, wape nguvu, wape hekima na maarifa na ufahamu zaidi, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kulijenga taifa letu na kuliletea maendeleo. Mungu wetu unayeishi milele, wewe ndiye Mungu wa kweli na wa pekee. Katika kila jambo unatupa nguvu za kuanza na kumaliza. Tunaomba utujalie mwanzo mzuri wa tukio hili na mwisho mzuri kwa ajili ya kukupatia wewe utukufu. Laana zote zinazotufuatilia za umaskini, magonjwa, mauti tunazisambaratisha na kuzilaani kwa jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Na mkono wako wa pekee uwe pamoja nasi kwa kutuongoza na kutufanikisha kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Naomba tuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuwapigia makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini, ninayo heshima sasa kumkaribisha Bwana Mohamed Hamis Abdullah, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa ajili ya kufanya utambulisho. Kama unaona kongamano hili linahudhuriwa na viongozi wengi na wageni pia kutoka nchi mbalimbali. Karibu sana Katibu Mkuu. Makofi mengi kwake.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina jukumu moja tu ambalo ni kufanya utambulisho wa wageni waliopo ndani ya ukumbi huu. Na kwa kuanza, naomba nianze kukutambulisha meza kuu, ambapo naomba nianze na kumtambua uwepo wa Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas ambaye ni mtendaji mkuu wa AUDAT NEPAD. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Suleiman Kakoso, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu na miundombinu. Na mwisho kwenye meza kuu naomba utambue uwepo wa Dr. Mkunde Maswaga, mkurugenzi mkuu wa tume yetu ya TEHAMA, ndio mwenye shughuli hii ya leo hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la pili ni waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri. Naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Mary Priscus Mahundi, naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, naibu waziri wa Afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la tatu, naomba utambue uwepo wa waheshimiwa wabunge na wajumbe wa kamati ya kudumu ya miundombinu kiongozwa na Mheshimiwa Mohamed Maulud Ali. Pia tunaye Mheshimiwa Godfrey Edelphonse Mwambe, na kwenye kundi hilo tunaye Bi Janice Malangu, katibu wa kamati hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la nne ni makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu. Nianze kutambua uwepo wa Bwana Grayson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pia naomba utambue uwepo wa Bwana Nicholas Mkapa, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia naomba utambue uwepo wa Balozi Said Shaibu Musa, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki. Pia naomba kutambua uwepo wa Dr. Hussein Mohamed Omar, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo. Na mwisho kwenye kundi hili naomba utambue uwepo wa Dr. Charles Msonde, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue kwenye kundi la tano ni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kiongozwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, viongozi wa wilaya pamoja na viongozi wa dini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la sita naomba kutambua waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia na wakuu wa mission wanaowakilisha nchi zao hapa nchini pamoja na taasisi na mashirika ya kitaifa. Naomba kuanza na kutambua uwepo wa mkuu wa maendeleo ya biashara The Arabic Bank for Economic Development in Africa, BADEA, Bwana Cedric Montecho. Pia naomba kutambua uwepo wa balozi wa Italy nchini Tanzania. Pia naomba utambue uwepo wa balozi kutoka Finland. Naomba utambue uwepo wa balozi kutoka Libya nchini Tanzania. Pia naomba kutambua uwepo wa balozi wa Pakistan nchini Tanzania. Naomba pia utambue uwepo wa balozi wa Korea hapa nchini Tanzania. Naomba kutambua uwepo wa balozi wa heshima wa Lithuania nchini Tanzania. Pia naomba kutambua uwepo wa balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ethiopia. Pia naomba utambue uwepo wa balozi wa Sudan nchini Tanzania. Pia naomba utambue uwepo wa balozi wa Urusi nchini Tanzania. Naomba utambue uwepo wa balozi wa Msumbiji nchini Tanzania. Na pia naomba utambue uwepo wa balozi wa Qatar nchini Tanzania. Na pia mwisho naomba utambue wawakilishi kutoka Umoja wa Mataifa Wanawake pamoja na UNESCO. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa uongozi wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari akiongozwa na Bwana Tobias Makoba ambaye ni msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari pamoja na management yote. Naomba tusimame kwa pamoja. Asanteni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa wenyeviti wa bodi za taasisi zilizo chini ya wizara akiongozwa na Profesa Leonard James Msele, mwenyekiti wa bodi ya Tume ya TEHAMA. Pia tunaye Meja Jenerali mstaafu Gauden Salimu Milazi, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Pia naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi Adad Rajab ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Na mwisho kwenye kundi hili naomba utambue uwepo wa Bihawa Ng'ome, mwenyekiti wa bodi wa TCRA CCC. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la tisa tunao wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tunaye mkuu wa taasisi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabir. Tunaye mkuu wa taasisi wa Shirika la Mawasiliano TTCL. Tunaye mkuu wa taasisi wa Shirika la Posta TPC. Tunaye mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Tunaye mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Tunaye mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania, Kampuni ya Magazeti ya Serikali Tanzania pamoja na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la 10 ni naomba utambue kwa pamoja wakuu wa taasisi za umma na binafsi waliopo wote. Na kundi la 11 naomba utambue uwepo wa wataalamu wa TEHAMA kutoka wizara, sekretariat za mkoa, mamlaka za serikali za mitaa, wakala za serikali, idara zinazojitegemea na taasisi za umma kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba kwa pamoja tusimame. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa vyuo vya elimu ya juu kati vinavyofundisha taaluma ya TEHAMA. Pia naomba utambue uwepo wa watoa mada mbalimbali. Na kundi la 16, naomba utambue uwepo wa watoa huduma za lugha za alama, watoa huduma za afya, wakalimani wa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Na kundi la 17, naomba utambue uwepo wa wafadhili wa kongamano hili. Tunao Huawei, UNDP na wadhamini wengine wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la 18, ninaomba utambue uwepo wa waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari. Na kundi la mwisho, naomba utambue uwepo wa burudani maana ya brass band. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha na itifaki imezingatiwa.
Tumshukuru Katibu Mkuu kwa utambulisho huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Dar es Salaam umebahatika kuwa mwenyeji wa kongamano hili la 8 la TEHAMA hapa nchini, na kwa kuwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yupo hapa, naomba uridhie tumkaribishe na yeye aweze kutupa salamu za wana Dar es Salaam. Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa heshima na taadhima, karibu kwa ajili ya kutoa salamu fupi za Dar es Salaam. Dar es Salaam oye!
Mbona mnajibu kama mjala? Dar es Salaam hoye! Dar es Salaam hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na wizara kwa ujumla na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani kongamano hili limekuwa na muda mrefu kidogo na pengine ndio maana watu kama wana uchovu hivi, lakini naamini baada ya hotuba kidogo fupi ya Mheshimiwa Waziri Jerry itakuja kuwatoa uchovu kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza mimi nishukuru sana kwa wizara kwa ujumla kuamua kufanya jambo hili kubwa hapa Dar es Salaam. Kwa dhati naomba tuwapigie makofi wizara kuiteua Dar es Salaam kuwa mwenyeji. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona kauli mbiu ya mwaka huu ni kauli mbiu ambayo inanikumbusha mbali kidogo, na kwa ufupi sana pengine niseme yafuatayo. Masuala haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya artificial intelligence, kwa lugha nyepesi sana ni kama kuiwezesha kompyuta au machine kuweza kureason, kuthink, kuact almost sawa sawa kabisa na ambavyo mwanadamu angefanya. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, taaluma ya filosofia huwa ina branches zake, na branch ya kwanza inaitwa axiology, ambayo mara nyingi sana hutrace origin na evolution ya jambo fulani. Lakini branch ya pili na kuendelea kuna logic, epistemology, metaphysics, political philosophy na ethics pamoja na branches zingine. Tumeona moja ya jambo kubwa sana katika artificial intelligence ni kuweza kuempower, kuwezesha machine au kompyuta kuweza kureason. Na katika taaluma ya philosophy, reasoning ipo kwenye logic. Na tunaposema ipo kwenye logic, kama naweza kuiwezesha mashine iweze kufanya kazi kama mwanadamu, maana yake uwezo wa huyo mwanadamu utakuwa almost sawa sawa na kila anachokigundua ama kuweka ule ujuzi ama ule uwezo. Kwa hiyo kama uwezo wa kufikiri na kureason sio mkubwa, maana yake matokeo ya artificial intelligence itakayotokea, tunaweza tukapata kikompyuta ambacho pia wala hakifikiri wala hakireason kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo kumbe msingi mkubwa wa kwenye artificial intelligence hii kwa ujumla wake unaanza na mwanadamu mwenye uwezo mkubwa wa kureason, wa kuvumbua, wa kugundua, ili mwisho wa siku tuweze kupata sayansi ambayo inaweza kuwa almost the same na anavyoweza kuact yeye. Kwa mantiki hiyo, mimi niseme tena kwamba tunashukuru sana, tumejifunza mambo mengi hapa, na jambo moja kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba kongamano hili linaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili, na mimi kama mwana Kiswahili wa kawaida niliamili na kujifunza lugha, kwa maana nililearn na kuacquire language skills. Naona kabisa kwamba tukitumia lugha hiyo watu wengi wanaweza kuelewa mada hii na wakawa msaada zaidi katika kudeliver masuala ambayo tumeyapata hapa mahali pengine, kwa sababu kwetu Tanzania lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema tuna umilisi na utendi, kwa maana tuna competence katika masuala yote, na hivyo ni rahisi sana kuweza kupata knowledge, kuweza kupata skills, na ni rahisi pia kuweza kuwasiliana kwa yale masuala yote ambayo yapo katika hii mada ambayo leo tunaendelea nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishukuru sana wizara kwa jambo hili, na nihitimishe tu kwamba karibuni tena mkoa wa Dar es Salaam, na mkoa wetu upo salama kwa yoyote yule kuweza kuishi hapa. Na wale wenzetu wageni ambao mmetoka mbali, Dar es Salaam ni kubwa sana. It has the population of not less than 5 million 300 people kwa sensa ya mwaka jana. So if you have time, then try to foot around our city, toss up your eyes. We have different tourism attractions ambazo zipo hapa kwetu, na I'm very sure kwamba mtaenjoy na tajaribisha kwa kila namna kutouch where it hurts na kurealize zaidi furaha ambayo mmekuja nayo na kuondoka nayo. Thank you very much.
Tuongeze tena makofi mengi kwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni wakati wa kupata makala fupi inayoelezea maendeleo ya sekta ya TEHAMA. Wataalam, naomba mtupitishe kwenye kipengele hicho. Sauti.
Sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari imechipuka kutoka kwenye vyombo vilivyoundwa na mkoloni wakati huo, kukidhi matakwa na utawala wa kikoloni na uchumi uliolenga kunufaisha wachache, na kuundwa upya na kukuzwa baada ya uhuru na hatimaye kufikia hali ilivyo hivi sasa. Sekta hii imeendelea kukua na kupitia hatua mbalimbali, tena kwa nyakati tofauti, kutokana na mabadiliko na maendeleo ya teknolojia. Makala hii inalenga kuelezea mabadiliko, matukio na maendeleo makubwa yaliyojitokeza katika sekta hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Karne ya 19, mawasiliano nchini Tanzania wakati huo Tanganyika yalikuwa ya asili, yakihusisha njia kama ngoma, moto na mjumbe wa miguu. Hakukuwa na miundombinu ya kisasa ya mawasiliano. Mnamo mwaka 1888 wakati wa utawala wa Wajerumani, iliwekwa miundombinu ya kwanza ya telegraph ikichangia mawasiliano kati ya miji mikubwa kama Dar es Salaam na Bagamoyo. Mnamo mwaka 1914 Wajerumani walitunga sheria ya kwanza ya mawasiliano iliyodhibiti usafirishaji wa habari kupitia mifumo ya telegraph na posta. Mwaka 1961 Tanganyika ikapata uhuru na serikali ya kwanza ilianza kuwekeza katika mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma za posta na kuanzisha redio za taifa. Mnamo mwaka 1977 serikali ilipitisha sheria ya posta na mawasiliano ya umma ambayo ilihakikisha huduma za mawasiliano zinasambazwa kwa wananchi wote bila ubaguzi. Aidha, kufuatia kuvunjwa kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa wakati huo, serikali ilianzisha shirika la posta na simu Tanzania TPNTC na maboresho rasmi ya teknolojia ya mawasiliano yakaanza mwaka 1993 baada ya kuvunjwa kwa shirika la posta na simu Tanzania TPNTC na kuanzisha kampuni ya simu Tanzania sasa TTCL, Posta na Tume ya Mawasiliano Tanzania na Tume ya Huduma za Utangazaji Tanzania. Mabadiliko haya yaliendelea hadi mwaka 2000 ambapo Tanzania iliingia katika zama za kidigitali. Ili kuendana na kasi na maendeleo ya teknolojia katika sekta ya mawasiliano, mwaka 2003 serikali ilianzisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA baada ya kuunganisha iliyokuwa Tume ya Mawasiliano Tanzania TCC na Tume ya Utangazaji Tanzania TBC. Lengo hapa la kuanzisha TCRA ilikuwa ni kudhibiti huduma za simu, utangazaji, posta na teknolojia za kielektroniki. Mwaka 2006 serikali kupitia sheria namba 11 ya mwaka 2006 ilianzisha mfuko wa huduma za mawasiliano vijijini UCSAF, ambayo sasa inajulikana kama mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF. Lengo hapa ni kusaidia kuvutia wawekezaji na watoa huduma waweze kuwekeza na kutoa huduma za mawasiliano katika maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara. Sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari kupitia taasisi 9 za serikali imegawanyika kwenye umahususi wa mashirika ya kibiashara, huduma, udhibiti, mfuko, baraza na taasisi wezeshi. Kuna sehemu ya habari. Katika sehemu hii maboresho ya sheria ya huduma ya habari sura namba 229 na maboresho yake ya mwaka 2023, kanuni zake za mwaka 2017 iliyorekebishwa mwaka 2024 yameongeza uhuru kwa vyombo vya habari nchini na kutangaza na kuendesha shughuli zao bila matatizo. Kuundwa kwa bodi ya udhibiti wa wanahabari imeanza kazi mwezi Septemba mwaka 2024. Kuendesha makongamano ya kujadili maendeleo ya sekta ya habari kwa kuwashirikisha wadau wote wa sekta ya habari. Kudhibiti hali ya uchumi wa vyombo vya habari. Tathmini hii imekuwa ni chachu ya kuongeza majadiliano zaidi kwa wadau wote wa sekta, kuona namna bora ya kuboresha sekta na kuishauri serikali ipasavyo. Kuruhusu matumizi ya teknolojia ya utangazaji hasa maudhui mtandaoni ambayo yamechangia kuongezeka kwa ajira na vijana wa Kitanzania na kuweka mazingira mazuri kwa vyombo vyote vya habari, hali iliyopelekea vyombo hivi kwa sasa kuwa na uhuru wa kupokea na kutoa habari za matukio mbalimbali yanayojitokeza katika jamii. Sehemu ya pili ni mawasiliano. Huduma za mawasiliano zimejikita katika kuongeza laini za simu kutoka laini milioni 53,182,651 mwezi Juni mwaka 2021 hadi laini milioni 75,588,006 mwezi Juni mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 42.1. Kuongezeka kwa watumiaji wa internet kutoka watumiaji milioni 29,152,713 mwezi Juni mwaka 2021 Hadi watumiaji milioni 39,311,477 mwezi Juni mwaka 2024, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 34.8 kwa sasa. Kuongezeka kwa line zilizosajili kwa ajili ya huduma za fedha mobile money services kutoka line milioni 33,282,544 Juni mwaka 2021 hadi kufikia laini milioni 55,710,758 mwezi Juni mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 69.4 hivi sasa. Kuongezeka kwa asilimia ya watu iliyofikiwa na mawasiliano ya broadband kwa uwiano wa watu kufikia asilimia 89 3G na asilimia 83 4G mwezi Juni mwaka 2024. Gharama za kupiga simu kwa mitandao ndani ya
Tanzania kuwa rahisi, lakini na contribution kwenye GDP ya nchi kwa maana ya ukuaji wa uchumi.
Haya, tujipongeze kwa makofi mengi kwa hatua tuliopiga tangu tunapata uhuru na mpaka hapa tulipofikia. Tanzania oye! Haya, asante Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upo hapa kwa ajili ya kutuongoza kwenye hafla ya kilele cha kongamano la 8 la TEHAMA Tanzania. Sasa ili kujua zaidi kuhusiana na kongamano hili, lakini pia kuna tuzo, naomba nimkaribishe Dr. Nkundwe Mwasaga, Mkurugenzi Mkuu Tume ya TEHAMA, aweze kutupitisha katika eneo hilo. Wale wataalamu wa vile vifaa vya kutafsiri, ya mheshimiwa hapa haiko vizuri. Madam hapa, yes. She's not happy.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, itifaki imefuatiliwa. Nilikuwa napenda kuanza kwa kutoa takwimu. Kwanza, hili ni kongamano la 8. Tumekuwa tumefanya makongamano 7, yote yanaangalia changamoto za mwaka huo ambazo Tanzania inaziangalia na jinsi gani ya kupanga mipango ya kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo tukiangalia tangu tulivyoanza mwaka 2017 mpaka sasa hivi tumekuwa tunagusa teknoloji mbalimbali, lakini mara nyingi tunaziangalia jinsi gani hizo teknoloji zitasaidia kuleta maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa kuwa kuangalia maendeleo yanayoenda duniani na jinsi Tanzania ilivyo sasa hivi piga hatua, mwaka huu tukahakikisha kwamba kongamano letu linaangalia masuala ya akili unde au akili mnemba na mambo ya robotic, ili tuangalie jinsi gani hayo mambo yanaweza yakaleta mapinduzi ya kiuchumi na ya kijamii. Sasa kongamano letu hili wakati tunaanza mwanzo lilikuwa linachukua siku 3, kuanzia mwaka jana tukaamua kuchukua siku 5 mfululizo, ni kama wiki nzima. Na tumefanya hivyo kwa sababu kubwa kwamba Tanzania tunahakikisha kwamba tunajenga uchumi wa kidijitali ambao ni jumuishi. Na kwa kuwa jumuishi, kuna makundi ambayo inabidi tuangalie ambayo tunatakiwa tuende nayo kwa pamoja sasa hivi, kwa sababu hiki tunachotaka kufanya ni mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo siku ya kwanza tunaangalia, ambayo ilikuwa ni tarehe 13, tulikuwa tunaangalia mafanikio na changamoto ambazo wanawake wanakutana nazo katika sekta hii ya TEHAMA. Na siku ya pili ilikuwa tunaangalia mafanikio na changamoto kwa vijana katika eneo hili. Siku ya tatu ndio siku ambayo kongamano lilianza, ambayo kulikuwa kuna mada nyingi ambazo zilikuwa zimejadiliwa. Kwa hiyo ningependa kuanza kama ifuatavyo. Siku ya kwanza Kulikuwa kuna mawasilisho na majadiliano 8 ambayo tuliangalia mada mbalimbali zinazohusiana na mafanikio vile vile na changamoto. Tulikuwa tunaangalia kwanza nafasi ya mwanamke iko vipi kwenye dunia sasa hivi ya akili unde ya duniani. Mambo gani ambayo yanatakiwa tuyaangalie na tuyarekebishe, tuhakikishe kwamba wote tunaenda kwa pamoja. Pia tulijadiliana kuhusiana na kampuni changa au startups zinazoitwa zinazoongozwa na wanawake wenyewe. Na tulijaribu kuwaalika wanawake ambao wamefanikiwa kwa Tanzania katika eneo hili. Kwanza kuonyesha kwamba haya mambo yanawezekana na kuonyesha ni njia gani ambayo wanaweza kuwasaidia wanawake wengine waweze kuwepo. Kitu tunachokifahamu kwamba wanawake ni wajasiriamali kwa kawaida yao. Kwa hiyo wakipata teknolojia hizi zitawasaidia kufanya shughuli zao vizuri na kufanya vitu viwili vikubwa katika uchumi wetu wa Tanzania. Cha kwanza, kutengeneza kazi kwa vijana. Cha pili, kuongeza mchango wa sekta ya TEHAMA katika pato kuu la taifa. Kwa hiyo tulijadiliana vitu vingi, na ile siku majadiliano yote na wachokoza mada wote walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa sana na ilikuwa ni nzuri. Siku ya pili ilikuwa ni ya vijana. Pia tuliangalia masuala hayo hayo, changamoto zipi na vitu gani ambavyo wao wanavitaka. Tuliangalia masuala ya jinsi gani ya kupata mitaji, jinsi gani ya kuanzisha kampuni, jinsi gani ya kuhakikisha kwamba kampuni zinatoka nje ya nchi. Lakini mgeni rasmi, ningependa kuelezea kitu kimoja ambacho kiliwagusa watu wengi katika ile siku ya pili. Ilitugusa sisi na iliwagusa watu wa nje. Walikuja vijana wa sekondari wa shule ambazo ni za ya mchepuo wa Kiingereza na zile shule ambazo ni mchepuo wa Kiswahili, ambao walionyesha umahiri mkubwa katika hii teknolojia ya robotic na akili unde, ambayo kila mtu ilionyesha kwamba sio tu hii teknolojia iko Tanzania, lakini hii teknolojia sasa hivi imefikia katika elimu ya sekondari, ambalo hilo ni jambo kubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa jinsi ambavyo tunaongoza nchi yetu. Kwa hiyo iliwavutia watu wengi, na hao vijana wanaenda kushiriki katika mashindano ya akili unde na akili mnemba nchini Uturuki. Alafu siku ya tatu tulikuwa tuna majadiliano matano ambayo yaligusa vitu mbalimbali. Siku ya nne majadiliano 7, na siku ya tano ambayo ya leo tumefanya majadiliano mawili. Mawasilisho ya kitafiti yaliyofanyika. Siku ya kwanza yalikuwa mawasilisho ya kitafiti matano yaliyotoka sehemu mbalimbali. Siku ya pili 12, siku ya tatu matano, na leo hii ni matatu kama nilivyosema mwanzo. Sasa katika kongamano hili kwa mara ya kwanza tumepata uitikio mkubwa sana wa watoa mada kutoka nje. Tumepata watoa mada kutoka Marekani, tumepata idadi kubwa sana ya watoa mada kutoka Umoja wa Ulaya ambao walitoka nchi Finland, wametokea Estonia, wametokea Italy. Tumepata watoa mada kutoka Afrika Kusini, tumepata watoa mada kutoka Asia na Mashariki ya Kati. Kwa maana hiyo, kwa hiyo ili kongamano ni kongamano lenye sura ya Kiafrika. Na nasema hivyo kwa sababu leo hii mgeni rasmi utashuhudia utoaji wa zawadi wa mashindano ya kwanza yaliyoanzishwa Afrika kwa ajili ya vijana katika eneo la akili unde au akili mnemba na mambo ya robotic. Kwa hiyo tukiangalia hayo yote kwa ujumla, kongamano hili la TAIC sasa hivi lina sura ya Kiafrika kabisa. Sasa nikija katika masuala ya mada gani ambazo tuziangalia, nitaenda kwa haraka kidogo. Tuliangalia kwanza jinsi gani ya kutengeneza rasilimali watu katika eneo la akili unde na akili mnemba na mambo ya robotic. Pia tuliangalia namna gani ya kutengeneza akili unde ambayo itasaidia vitu viwili, kutengeneza jamii ambayo inatumia teknolojia hiyo na kuitengeneza jamii ambayo inatumia knowledge katika kufanya shughuli zake. Pia tuliangalia masuala jinsi gani ya kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya akili unde, kwa sababu kama video ambayo ilionyesha ulivyosikia, Ili akili unde iweze kufanya kazi vizuri, mazingira wezeshi ni msingi sana yaweze kuwepo. Kulikuwa mpira na majadiliano ambayo yalikuwa yanahusiana na kuna eneo la TEHAMA ambalo linaitwa Digital Public Infrastructure. Hizi ni miundombinu kama ya barabara tulikuwa nayo ambayo inawezesha bunifu mbalimbali ziweze kufanyika. Sisi kama Tanzania tumepiga hatua kubwa katika eneo hili, na kutokana na hilo, kwa kupitia na wadau wa maendeleo ambao tunafanya kazi nao kwa pamoja, tulikuwa tuna majadiliano kuhusiana na jambo hilo ili kuangalia jinsi gani tunaweza tukashare hali ambayo tumeifikia tuweze kuwasaidia na wenzetu wa Afrika waweze kufanikiwa kama tulipofanikiwa tulipofika sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa tunafahamu kwamba kuna soko huru la Afrika ambalo linajengwa, sisi kama Tanzania tumekuwa ndio kinara wa kuweza kutengeneza hii teknolojia stack ambayo umeisikia, tumeielezea, na tuko tayari kuanza kufanya au kubadilishana taarifa na nchi nyingine katika masuala ya cross border. Kwa hiyo katika majadiliano tulikuwa tunafanya ni jinsi gani tumeweza kufikia na jinsi gani tumeweza kuhakikisha kwamba tukashare hicho tulichokifikia na watu wengine ili kutengeneza ili soko huru la Afrika liweze kufanya kazi vizuri. Na sehemu ya mwisho tulikuwa sasa tunaangalia jinsi gani tunaweza kuichagiza hii akili unda na kujadiliana na wenzetu ili kujua kwamba tunawezaje kukawa Tanzania ndio ikawa kitovu cha eneo hili kuweza kutengeneza kampuni nyingi za vijana haswa ambazo zitakuwa zinaweza zikatoa huduma Tanzania na zikatoka nje ya mipaka ya Tanzania na ikiwezekana kwa dunia nzima. Kitu kimoja kikubwa ambacho tumekifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona vijana wa University of Dar es Salaam walivyokuonyesha robotic walioitengeneza, na ilikawa ukizungumza Kiswahili kidogo inachukua muda. Jana tumesaini makubaliano na taasisi ya Italiano ambayo itatupelekea kutengeneza mfumo ambao unaitwa Large Language Model ya Kiswahili. Ni mfumo wa Kiswahili ambao sasa utafanya zile robot ziweze kuzungumza Kiswahili kama kawaida tunavyozungumza wote. Hili kwetu sisi ni jambo kubwa. Kwanza linaifanya Kiswahili kiweze kuwa ni kikubwa katika eneo lote la akili mnemba la dunia, na mahali popote watu wanaweza kutumia Kiswahili. Hicho kitakachofanyika kitapelekea sasa kutengeneza hali ambayo itatoa fursa ya ubunifu mkubwa sana baada ya kutengeneza hiyo large language model, kwa sababu itatupelekea kutengeneza model kwa ajili ya walimu, afisa ugani katika specialization zote ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo kwa hilo tumepiga hatua kubwa na tunaelekea vizuri. Ningependa kuelezea waliotuwezesha mpaka kutufikisha sasa hivi katika kongamano hili. Wafadhili waliotufadhili ni kama ifuatavyo. Kuna Huawei, UCSAF, FSDT, UNDP, UNCDF, Umoja wa Ulaya au EU, TTCL na Liquid Technologies. Na sponsor ambaye au mfadhili mkubwa kuliko wote katika hawa ni Huawei ambaye tumekuwa naye katika makongamano yote. Kwa hiyo wao udhamini wao umekuwa ni very consistent. Na kuna watu ambao wamefanya maonyesho hapa. Wafanya maonyesho ni kama wafuatao: Liquid Intelligence Technologies, Maisha Computers, E-Government Authority, TTCL, Softech Consultants, QSoft, Cybergen Company Limited, Flashnet, Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHAMA, UCSAF, Huawei, Isaka Tanzania Chapter, Tigo Tanzania, Tanzania Port Authority, Shirika la Posta, Bohari ya Madawa, Umoja wa Ulaya, Smart Africa Group. Na katika kongamano hili tumekuwa tuna wenzetu ambao tumesaidiana kuifanya kongamano liwe zuri zaidi, au kwa Kiingereza wanasema conference partners, ambao ni Smart Africa Group na Bluefin Technology. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna jambo la kipekee ambalo nilipenda kuweza kuelezea. Tulipata ufadhili wa aina yake kutoka UNDP ambao waliwawezesha vijana 50 wenye kampuni ndogo ndogo za startup ambao uliwaona katika lile eneo la nje kabisa.
Kuweza kuonyesha shughuli zao na kusema kweli zimefana na wameweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba tumekuwa na hawa wanaofanya maonyesho, lakini kuna vijana wenye kampuni zao ndogo za startup za Tanzania ambao wako 50 au ni wachache kati ya vijana wengi ambao wamechukua fursa kubwa katika eneo hili la TEHAMA Tanzania na kuanzisha kampuni zao. Kwa hiyo nakushukuru sana kunisikiliza, asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayo yalikuwa ni maelezo mafupi kuhusiana na kongamano letu la 8 la TEHAMA pamoja na tuzo. Na sasa ninayo heshima ya kumkaribisha Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas. Yeye ni mtendaji mkuu wa AUDA NEPAD, ili tuweze kusikia salamu kutoka kwenye taasisi hiyo. Madam, you are most welcome to deliver your remarks. Makofi mengi kwake. Bado makofi mengi. Wenzetu wamekuja kutuunga mkono hawa, tuwapongeze tena kwa makofi mengi.
Thank you very much, my brother. Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Jerry William Silaa, the Minister of Information, Communication and Technology, the Regional Commissioner who was here with us this morning and his representative, the PS, the Permanent Secretary of ICT, thank you very much for the insightful message you just delivered. Distinguished guests, ladies and gentlemen, but most importantly, our youth community that have really decorated this conference. Your innovation, your energy, your intellectual capacity is the hope for Africa. And I want to salute you and greet you. It's both a great privilege and an honor to stand before you at this important gathering where we are convened not only as participants, but as leaders that are committed, determined to support the youthful energies, to support this innovative mind of ours, to support the only particular asset that Africa has, and to chart the course for Africa's digital future. Today, we come together to celebrate the 8th Tanzania Annual ICT Conference of 2024. This conference underscores our shared commitment to leveraging ICT as a powerful engine for socioeconomic transformation, like the PS just alluded to. Let me begin, ladies and gentlemen, by extending my heartfelt congratulations to the government of the United Republic of Tanzania through the leadership of my dearest sister, Her Excellency Madam Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, who is now the only women president in the continent, for the remarkable strides the country is making in taking this country forward. From the launch of the high-speed electric train system to the ongoing expansion of connectivity across the country, Tanzania is an example of what is possible when there is a clear vision, strong political will, and strategic investment. And Mr. Prime Minister, I want to say thank you very much for your result-oriented leadership, for focusing on results and making sure that the future is bright for Tanzania, but through Tanzania to the rest of the continent. Tanzania's achievements set a benchmark Not only for the Eastern African region, but for entire African continent. And it is an inspiration to see how the nation is using technology as a key enabler of sustainable development. By spearheading innovation, you have placed Tanzania on the global map as a trailblazer in digital transformation. It is with this solid foundation that we now turn to the exciting prospects ahead. The theme of today's event, Unleashing the Power of Artificial Intelligence and Robotics for Socioeconomic Transformation, resonates well with a series of groundbreaking initiatives we are launching today. I'm truly impressed, Prime Minister, and excited what I saw about the Tanzania Jamii Exchange, the African AI and Robotics Center, and the Tanzania Technology Stack. I am confident all these and other initiatives are set to reshape the technological landscape of not only Tanzania, but the entire African continent. I would like to seize this opportunity to also thank the young minister that we have here for his leadership and the PS and all his team. Really, it's so wonderful to see you in action. Notwithstanding the progress we are making, however, as a continent in advancing our AI and tech capabilities, Africa still lacks other regions in the domain of fourth industrial revolution, particularly in AI development, due to several, as you know, critical challenges. The continent invests less than 1% of its GDP in science, technology, research and innovation, which are central to AI development, well below the global average of 2.5%, with Europe's 2.1% and North America's investment of approximately 3.1%. This underinvestment hampers the cultivation of research capacity and local AI talent, with only 2% of global AI research originating from Africa. Limited quality data availability and inadequate infrastructure further hinders progress, while a severe shortage of skilled professionals exacerbates these issues. Many experts migrate to better opportunities in the global north, abroad, further exacerbating the skill gaps in the continent and an underdeveloped and often fragmented policy landscape has been really a problem for Africa. Moreover, reliance on foreign technologies, low public awareness, and challenges in interdisciplinary collaboration are impeding AI development across the continent. However, it's not all doom and gloom like what we have witnessed today. As we scan across the continent, we can see a silver lining because of the actions of our youthful digital natives who are enthusiasts when it comes to new technology innovations. We can already see how AI and other fourth industrial revolution digital tools are providing us as Africans with the unique opportunity to leapfrog traditional barriers to development. We have hope. In country after country, technological innovations and their applications are driving socioeconomic growth and transformation, improving livelihoods and transforming industries. Let us look at Kenya and the fintech revolution led by M-Pesa, which has transformed the financial landscape, bringing financial inclusion to millions who were previously underserved by traditional banking systems. In Nigeria, the booming tech ecosystem driven by startups like Paystack raised over 1.2 billion in venture capital in 2023, fueling innovation and growth across multiple sectors. Government-led initiatives, countries like Rwanda, South Africa, Kenya, Ghana, and what I see here in Tanzania, have launched national AI strategies or initiatives to promote AI research and technology development. For example, both Rwanda and South Africa host centers for the Fourth Industrial Revolution and the African Institute for Mathematical Sciences. These successes and these success stories around Africa and many others are a testament to the power of technology in driving African progress. What do we do in AUDA-NEPAD? At AUDA-NEPAD, we firmly believe that our greatest asset as Africa is its people, particularly the potential of our youthful population, the digital natives. Allow me to mention just key initiatives that touch on our digital natives. In 2022, we co-launched the Energize Africa initiative with the Afrexim Bank, which focuses on fostering innovation through research hubs, enhancing public sector efficiency, and promoting entrepreneurship to improve socioeconomic well-being. Ladies and gentlemen, I went around Africa and we have seen so many hubs, innovation hubs. And what I see is sometimes encouraging, but sometimes discouraging, because there are no standards for these innovation hubs. Some are just skeleton with one or two computers, and no one can use them. Some don't even have any facility, but a name on there and a development partner attached to that. And therefore, as AUDA-NEPAD, what we want to do is map out all the innovation centers, benchmark them with the excellent centers that we see elsewhere or the hubs that we see elsewhere, and set standards for Africa so that any partner that comes to help us will have to really meet the minimum standards that is required for Africa's growth and transformation. The second one is promoting youth entrepreneurship. Our agency recognizes the huge potential technology holds to address the fundamental problem of our continent, the youth unemployment. In this regard, we have oriented our MSME program, the 100 million MSMEs, to support youth in technology to go beyond just innovating. We want to help them use their innovations to create new businesses and scale them up where they already exist. We want to turn our young people into employers instead of being the job seekers. In line with this, we have empowered 70,000 micro, small and medium enterprises through training in business management and logistics, mobilizing $84 million in financial guarantee funds across countries such as Ghana, Nigeria, Malawi, Tanzania, and Zambia. And this is very critical and very important, but what we need to insist is that for any startup, for any MSME, a judicious mix of all the support that they require has to be met. It's not just enough to just give a piece of that support, because you turn around and the MSME is never there, is no more there. And therefore, we need to really make sure that the ecosystem is built for these MSMEs to thrive. Our Africa Skills Initiative has provided vocational training to over 200,000 youth, facilitating job placements for 60,000 young Africans in sectors such as ICT, agriculture, and renewable energy. Additionally, over 50,000 rural youth have gained access to quality education through the digital platforms, effectively addressing the youth demographic dividend by building skills for the future. And we would like really to make sure that we connect with the innovation that I just saw. And we need to scale it up and upscale it. And that will be part of our knowledge building process that we have engaged in. In February 2024, AUDA-NEPAD launched the Africa Youth in AI and Robotics Competition together with Elevate AI on the Calestous Juma Executive Dialogue, bringing together Africa's brightest minds To promote innovation and problem solving through technology. Designed with these strategic partners, the competition empowers Africa's youth by providing a platform to tackle real-world challenges using AI and robotics. We are delighted, Your Excellency the Prime Minister, that we received more than 1,000 project submissions from across the continent, covering critical sectors such as education, healthcare, agriculture, climate, and fintech. This highlights the desire of our digital natives to explore and unlock their potential to solve Africa's problem. I am impressed by the quality of innovations we have seen here, such as the robotic-assisted solution for elderly care and an AI-powered water purification system for improving access to clean water in rural communities, which highlights the potential of applied AI and robotics in Africa. One of our latest programs, which we recently initiated, is the Africa Demographic Dividend and Sexual Reproductive Health Program, wherein we work with member states and regional economic communities in harnessing Africa's demographic dividend potential by advancing the sexual and reproductive health interventions to improve health outcomes and promote sustainable development. And this is part of the ecosystem that we build around the young ones. All these elements align with Tanzania's ongoing efforts, as demonstrated through the ICT conference, and present a great opportunity to adopt Energize Africa initiative to its own national context. And therefore, I am here actually to launch a program, and Tanzania is one of the beneficiaries, and we would like to give $1 million in support of the health sector, and I'm glad that the Deputy Minister is here and we'll be signing a memorandum of intent today. And this will be scaled up as we go on. It is a 5 years program, and this is just for the first 1 year, and then we will see and expand it. Over the past couple of days, our technical teams, as you know, have been discussing how AUDA-NEPAD can expand our support to Tanzania on the work you are currently doing to advance AI, robotics, and other technologies. In this regard, I would like to share 7 specific areas for immediate action. The first one is the development of a national AI strategy and sector-specific AI guidelines and application, and we will be working with the ministry. The second one is establishment of a comprehensive AI governance and legislation mechanisms. The third one is the development of a digital readiness index to enable us to mobilize resources for countries that are ready. And the fourth one is domestication of the AU data governance framework. The fifth one is strengthening AI policy and regulatory capacity and oversight mechanisms. The sixth one is launching of advocacy and public awareness campaigns all over the country and in the continent. And the seventh one is introducing platforms such as the African Panel for Emerging Technologies and the Calestous Juma Executive Dialogue to a wider community. Distinguished guests, ladies and gentlemen, comrades and friends, as we gather today, let's draw inspiration from our past to forge a brighter future for all with the energies of our young ones. Innovation is not just essential, it is the very lifeblood of our progress, and our most valuable resource lies within our youth. Young minds, your creativity, energy, and ambition are pivotal in unlocking Africa's vast potential in this digital age. And like I said, you are our hope. By harnessing your talents, we can drive an inclusive and sustainable digital transformation where groundbreaking AI-driven products are developed in Africa by Africans and for the world. Together, your innovative ideas and hard work will shape our continent's destiny and create a future filled with opportunity for all Africans. The journey Ahead is bright, and I invite each of you to be an active participant in this transformation. You young ones, thank you very much for being patient with us. I thank you all.
Tuongeze tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas, mtendaji mkuu wa AUDA NEPAD. Sasa wakati si rafiki nasi, tuna wazungumzaji watatu, baadaye tutamkaribisha Mheshimiwa Waziri. Naomba sasa tupate salamu kutoka BADEA, Bwana Cedric Montecho, mkuu wa maendeleo ya biashara. 2 minutes. Okay? Yes, 2 minutes. Remarks and not a speech.
Good morning, Dear Excellency. As I'm a messenger, I have to read the full message of His Excellency, Dr. Sidi Ould Tah, the President of BADEA. Your Excellency Kassim Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania. Your Excellencies, Honorable Ministers, Her Excellency Bekele Thomas, CEO of AUDA NEPAD, distinguished guests, member of the ICT and Artificial Intelligence community, dear winners of the competition of the Africa Intelligence and Robotic, all protocol duly respected, observed. Since I have 2 minutes, I will be obliged, Your Excellency, to speed up the pace and convey the apologies of His Excellency Dr. Sidi Ould Tah, the President of BADEA, not being able to attend this important gathering. BADEA President could not be here in Dar es Salaam because of some engagements in Saudi Arabia, our head office, and he would like to convey to the government his high appreciation and the commitment of BADEA on this important event with a diamond sponsorship of this inaugural competition, which speaks volume of the bank commitment to promote knowledge and capacity building development for ICT infrastructure. Your Excellency, please kindly convey to our appreciation to Her Excellency Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. BADEA, before I go to in the details, I would like to present to you that BADEA has celebrated its 50th anniversary this year, and the United Republic of Tanzania was our first partner in 1974 with a national maize production unit that we have financed in 1974, followed by many other projects, the Unguja Zanzibar Road Project, the Bukombe Isaka Road Project, the State University of Zanzibar, for a cumulative portfolio of financing in Tanzania of half a billion dollars, in details $475 million as at April 2024. And as we speak, a finance team of BADEA is currently in Zanzibar to finance the State University of Zanzibar. BADEA has also brought in 2022 a list of Saudi and Omani investors through his private window to meet the private sector community here in Tanzania. BADEA commitment to SADC was marked by the signing of the MOU with SADC in Zimbabwe the 15th August of 2024, in the margin of the SADC State Meeting Summit.
Which mark our commitment and legacy financing history worth of 400 projects of more than $2 billion from BADEA and project worth of $8 billion from the Arab Coordination Group members, OPEC Fund, Saudi Fund, Islamic Development Bank, Kuwait Fund, and the like. Distinguished guests, Your Excellency, I should also underscore that BADEA has launched in the margin of the AU Summit in Ghana on 21st July 2024, a coalition of Arab Africa Financial Consortium under the leadership of His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the President of Ghana. To close, Your Excellency, Mr. Prime Minister, BADEA President, His Excellency Dr. Sidi Ould Tah would like to reiterate BADEA commitment to support the economic and social development of United Republic of Tanzania. And as I indicated, a team is currently in Zanzibar on the financing of the State University of Zanzibar. And His Excellency is conveying to you, Her Excellency Dr. the President of Tanzania, that we look forward to more social economic development project financing and wish the youth and the AI and robotic competitors a successful conference. Thank you.
Jamani, tuongeze tena makofi mengi kwa kiongozi kutoka BADEA. Tunakwenda kuwakaribisha wadhamini wetu, wako wengi, lakini ambao wamepata nafasi ni wawili, UNDP na Huawei. Let us start with UNDP. Sponsors, yuko wapi? Karibu, karibu sana. Tumkaribishe kwa makofi mengi. 2 minutes.
Thank you, Director of Ceremonies. Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Jerry William Silaa, Minister of Information, Communication and Information Technology, Honorable Albert Chalamila, Dar es Salaam Regional Commissioner, Madam Nardos Bekele Thomas, CEO of African Union Development Agency, Dr. Nkundwe Moses Mwasaga, Director General of ICT Commission, distinguished delegates, Mabibi na Mabwana, good afternoon. It is a great honor to join you as we conclude this impactful conference under the theme, Unleashing the Power of Artificial Intelligence and Robotics for Socio-Economic Transformation. This conference comes at a time when Tanzania is shaping its development trajectory through the development formulation of the Tanzania Vision 2050, whose realization will need to harness the power of emerging technologies, including artificial intelligence and robotics, for its success. As UNDP, we are proud to have sponsored this event because we recognize that the journey toward a sustainable future demands that we embrace emerging technologies. AI and robotics are no longer just tools of innovation, they are enablers of development across education, health, agriculture, and beyond. They represent an opportunity to accelerate Tanzania's ambition to transition to an upper middle income economy. According to recent reports, AI has the potential to boost Africa's economy by $1.5 trillion, or half of the continent's AI market, half of the continent's GDP, if African businesses can capture just 10% of the global AI market. Tanzania too stands poised to benefit From this technological revolution, and this conference is evidence that Tanzania is positioning itself to be at the forefront of this revolution. As Tanzania's development partner, we are delighted to contribute to this endeavor. As we come to the end of this conference, let us reflect on some of the main messages and takeaways emerging from the presentations, discussions, and best practices showcased over the past few days. I will pick just a couple of them. It has been extensively discussed during the past few days that in order to fully benefit from artificial intelligence revolution, there is need to continue investing in robust digital infrastructure and expanding internet access in order to close connectivity gaps, which is already happening in Tanzania and in many places. More importantly, the country must foster AI skills and talent development through education and training to enhance local innovation and entrepreneurship. It is also crucial to ensure inclusiveness and responsible AI use by adopting appropriate governance frameworks, which fortunately the government of Tanzania is already putting in place. Tanzania could also benefit from leveraging AI for key sectors that I've mentioned, including tourism, to improve productivity and service delivery. Finally, establishing partnerships and collaboration with players in the private sector and academia in Tanzania and in other countries will be essential to sustain innovation. I'm glad that this conference has brought many delegates from outside Tanzania to learn and share experiences from their own countries. And as I conclude my brief remarks, let me emphasize that this conference has only provided a platform for engagement and exchange of ideas and partnerships. But real action lies ahead and outside this conference room. In this regard, Honorable Prime Minister, UNDP stands ready to continue working with all partners and the government to ensure Tanzania reaps and the full benefits of these technologies through implementation of real initiatives on the ground, building on the work that we are already doing in the country. For instance, with the support of our partners at the European Union, UK FCDO, UNDP through its Funguo program is enabling innovative ventures to refine their businesses, their business models, and scale them up. A few of these, Mtabe and Smartco in education, Kilimo, Maendeleo, and Mazao Hub in agriculture, are leveraging the power of AI to accelerate development in their respective sectors. Our accelerator lab in Zanzibar is applying AI to analyze tourist sentiment data in real time, helping the tourism sector to make data-driven decisions for better resource management. Our goal is to foster inclusive, responsible, and impactful digital transformation where AI empowers everyone, leaving no one behind. I therefore look forward to continuing this journey with all of you as part of UNDP, building a future where AI and robotics drive Tanzania's socio-economic progress. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.
Kunisikiliza.
Kunisikiliza.
Okay.
Thank you.
Makofi tena mengi mwakilishi kutoka UNDP. Asante sana. Na sasa tupate salamu kutoka kwa wadhamini wengine. Huawei. Huawei. You're most welcome. 2 minutes. Okay? Karibu.
Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania. Honorable Jerry William Silaa, Minister of Information, Communication and Information Technology. Honorable Albert John Chalamila, Regional Commissioner of Dar es Salaam. Mr. Mohammed Khamis Abdullah, Permanent Secretary of Ministry of Information, Communication and Information Technology. Dr. Nkundwe Mwasaga, Director General of ICTC. Honorable guests, distinguished guests, Machami Mawume. First of all, I'm honored to stand before you on behalf of Huawei Tanzania to deliver these remarks. I would like to thank the organizers for the invitation and the opportunity here among so many distinguished guests and leaders as we discuss the digitalization of this beautiful country. Over the past few years, we have witnessed huge progress in Tanzania's journey towards digitalization. On behalf of Huawei Tanzania, I would like to commend the government of the Tanzania and the leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan for its vision of fostering innovation, inclusion, and sustainable development through digital technologies. For over 15 years, Huawei has been privileged to be a partner in Tanzania's remarkable digital transformation journey. Our contributions span across various sectors, which has brought connectivity to millions of Tanzanians and bridged gaps in cities and the most remote corners of this beautiful country. Among many areas, we can mention some. Firstly, we helped to upgrade of Tanzania's network from 2G to 3G and 4G, and even 5G. And we helped to construct the national ICT broadband backbone connecting all 26 regions and the neighboring countries. We have to provide high-speed network coverage on the mountain Kilimanjaro together with TTCL. And the most important is the launching of the DigiTruck program in collaboration with our partners. And hereby, I would mention that in February this year, we had the honor to present this program to the Honorable Prime Minister. And today, as we have visited, the DigiTruck has already launched and already on operation. It will covers the regions of Tanzania in the coming several years. And also Huawei has established about 19 ICT academies with the universities and the institutes. We have trained over 6,000 students in the university on ICT skills. Honorable Prime Minister, as we look to the future, Huawei has determined to continue our work in supporting Tanzania's digital transformation agenda. In line with this, please allow me to reflect on the powerful message you delivered at the recent United Nations General Assembly. You spoke about the urgent need for clean energy solutions, emphasizing sustainable energy is not only essential for the environment, but also for the development of our communities. This call to action aligns well with Huawei's missions. We believe that the rural connectivity must be paired with reliable and clean energy sources. In response to that, Huawei is excited to announce that our solutions for the Smart Village Initiative with the rural solar power microgrid solution. This initiative aims to bring sustainable energy to the rural villages without power grid access. It can enable schools, clinics, and homes to stay connected and powered, and then to create a digital village livelihood. This is where the ICT and energy intersect to build a sustainable power, sustainable internet connectivity, and digital services to ensure that no one is left behind. Honorable Prime Minister, to sum up, I would like to thank the Ministry of ICT and the ICTC for your outstanding cooperation in taking our common visions forward. Moreover, Huawei is committed to the concept of in Tanzania and for Tanzania.
and will continue contributing to the development of Tanzania's digital economy, ensuring that no one is left behind. As the famous African saying goes, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. So together, let's digitalize Tanzania, heading to a bright future. Asanteni sana.
Naam, tunakushukuru mwakilishi kutoka Huawei. Sasa nayo furaha kumkaribisha Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili aweze kutoa maneno yake hapa. Hapana shaka baadaye kuna tukio la tuzo na zawadi. Karibu Mheshimiwa Waziri. Kuna mtu amesahau mawani hapa.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uniruhusu nipite kwenye itifaki ambayo imeshatambuliwa hapa mbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaanza kutoa hotuba fupi, naomba kwa ruhusa yako nimkaribishe Mheshimiwa Moshi Kakoso, Mbunge, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, ili aweze kutoa salamu kwa niaba ya kamati yake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, viongozi wote ambao mko meza kuu na wanakongamano kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Bunge ya Miundombinu, tunayo furaha kubwa sana kuungana na wewe kushuhudia kongamano la TEHAMA ambalo linafungwa leo hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama bunge ni mashuhuda ambao tunakuja kuangalia shughuli za serikali ambazo kamati ya bunge ilipitisha bajeti ya serikali. Tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na juhudi kubwa ambazo zimefanywa za mapinduzi ya sekta hii ya Wizara ya Habari na Mawasiliano. Yapo mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanywa na serikali. Wizara hii ilikuwa ikipata fedha kidogo, lakini dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais miaka mitatu iliyopita, wizara hii imeongezewa fedha nyingi ambazo ni wizara miongoni zilizovunja rekodi zilizopata fedha na matokeo yake ya uwekezaji yameanza kuonekana. Taasisi nyingi ambazo zipo chini ya Wizara ya Habari zina mabadiliko makubwa, na tumeshuhudia karibu kila taasisi uwekezaji wake mkubwa wa serikali. Kwenye mkongo wa taifa mmefanya vizuri, tumeongeza fedha ambazo zimeleta tija. Karibu kila sehemu tumeshuhudia upatikanaji wa huduma ya mkongo wa taifa ambao unafanya kazi mpaka maeneo ya wilayani. Na ukitaka kujua kwamba ni sekta muhimu, mkongo ukipata hitilafu unaleta matatizo kwa nchi nzima. Lakini tumeona jitihada za serikali zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha wanapeleka postcode kwenye maeneo karibu kila sehemu. Ukienda vijijini Unashuhudia mabadiliko ambayo yamefanyika na serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo sekta ya mawasiliano kupitia TCRA. Kuna uwekezaji mkubwa ambao sisi kama bunge tumeshuhudia na tumeona, na yapo mengine ambayo yanafanywa na serikali. Bila kuwa na nguvu kubwa tungelikuwa na wakati mgumu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru sana waziri mwenye dhamana, mmempa kazi ambayo anasimamia wizara hii, lakini anafanya kazi, na leo hii tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri, kwenye kamati yetu tuna mswada ambao upo bungeni na yeye akiusimamia na kuusukuma ili uweze kusaidia taasisi ambazo ziko chini yake. Tunaishukuru sana serikali, na sisi kama bunge tunaahidi kuipa sapoti serikali kwa sababu tunaona maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na serikali na dhamira ya serikali na wizara hii. Kwa wale ambao wanaweza wakaiona kama wizara ndogo, lakini imebeba karibu kila kitu ambacho kinategemewa na serikali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kushiriki pamoja na sisi. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wa meza kuu, washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kushiriki katika kilele cha kongamano la 8 la mwaka la TEHAMA. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kilele cha kongamano hili. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tumeandaa hotuba kwa ajili ya kukaribisha, lakini naomba niseme kidhati, umekuja mapema, mengi tuliopanga kuyasema umeyaona kwenye mabanda, lakini na wazungumzaji waliotangulia yako mengi wameyazungumza, lakini vile vile tuliwasilisha hapa presentation kwa njia ya video ambayo imeonyesha mafanikio makubwa ya kisekta ya wizara ninayoisimamia, ukianzia upatikanaji wa mtandao wa simu kwenye taifa letu kutoka kufikia asilimia 89 kwa mtandao wa 3G, asilimia 84 kwa mtandao wa 4G. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kusambaa kwa mkongo wa taifa wa mawasiliano kufikia kilomita 13,820, lakini na ule mtandao uliojengwa kwa consortium ya makampuni ya simu wa kilomita 1592. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba kituo chetu cha mawasiliano na kuhifadhia data NIDC kwa maelekezo ya serikali kimekwisha kuhamishiwa TTCL. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kukutaarifu kwamba wizara imeanza maandalizi ya urushaji wa satellite, ambapo mpango mkakati wa miaka 5 ya program ya anga za juu umeanza kuandaliwa. Maandalizi ya utungaji wa sera, sheria na uriziwaji wa mikataba ya kimataifa masuala ya anga za juu inaendelea. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo hili tayari Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT imepata mradi wa utafiti wa kuwezesha kurusha satellite kupitia mradi unaosimamiwa na Taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya anga za juu, yani United Nations Office for Outer Space Affairs UNOOSA, ikishirikiana na Taasisi ya Anga za Juu ya Japan, yani JAXA. Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea pale nje kwenye banda la wizara juu ya mfumo wa anwani za makazi za NAPA na faida zake uliweza kusaidia taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea jinsi gani wizara imeenda kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha mifumo inasomana, kwa kuweza kuanzisha mifumo mbalimbali Ikiwemo Jamii Namba, Jamii Exchange na Jamii Malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili la nane kufanyika tangu kuanzishwa kwa tume ya ICTC likiwa na kauli mbiu isemayo kutumia uwezo wa akili mnemba na robotic kwa mapinduzi ya kiuchumi na kijamii limefanyika kuanzia siku ya Jumapili kama ulivyopewa taarifa, na leo hapa tumekualika kwa ajili ya kulifunga. Lakini kauli mbiu hii kama walivyosema wazungumzaji waliotangulia, inaenda kutengeneza mazingira ya kutumia teknolojia zinazoibukia za akili mnemba, robotic na big data analysis kwenye kufanya kazi ya kukuza uchumi na masuala ya kijamii nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika kilele hiki utatoa tuzo kwa washindi wa shindano la vijana wa Afrika kuhusu masuala ya akili mnemba na robotic, yani African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition, pamoja na vijana wa Kitanzania waliofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Je, una wazo la kurekodi kipindi cha TV na studio ya kurekodia ni changamoto kwako? Aha, chukua hii sasa. ITV Super Brand inakuletea Virtual Studio. Ni studio yenye teknolojia ya blue screen inayoweza kubadilika na kuwa studio ya aina yoyote uitakayo. Inafaa kwa vipindi kama